والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم يا ربنا تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فعن مكارم الأخلاق في الرسالة المحمدية نتحدث.
Naam.
ورسالة الإسلام رسالة أخلاق، والنبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وحينما سئلت السيدة عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن خلقه قالت: كان خلقه القرآن، كان قرآنا يمشي على الأرض. حينما نقرأ ونتصفح القرآن الكريم آية آية سنجد دوما أن الله تبارك وتعالى يذكرنا بالتقوى، بالإيمان، بالإخلاص، بالصلاح، بالعفة، بالشجاعة، بالصدق. يأمرنا بماذا؟ يأمرنا بالأخلاق، لأن الإنسان بلا أخلاق هو بلا قيمة. كل شيء يحتاج إلى أخلاق.
Naam.
نحتاج إلى الأخلاق في بيوتنا، في أعمالنا، في شوارعنا، في مؤسساتنا، في كل قطعة من قطاعات، في كل قطاع من قطاعات الحياة نحتاج إلى الأخلاق. ولذلك كانت الرسالة المحمدية: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وفي هذا حصر وفي هذا قصر يدلنا على أن الإسلام رسالته رسالة أخلاق.
Masahaba walikwenda kwa Mama Aisha kwenda kumuuliza kutaka kujua tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikoje. Akamwambia kana khuluquhu alquran. Tazama neno hilo kwamba tabia za Mtume ilikuwa Qur'an. Kwa maana nini? Qur'ani ilikuwa inatembea katika ardhi na kwenda huku na kwenda huku, maana kapambika mapambo ya Qur'ani. Kama unavyoiona Qur'ani haina doa, haina makosa, haina tatizo lolote, ndivyo tabia zake zilikuwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tabia nzuri zinatakiwa katika kila pahala. Ukienda kama ni mfanyakazi, ili uwe mfanyakazi uliye bora, unaokubalika na jamii na wafanyakazi wenzako, lazima uwe na tabia nzuri. Kama mume unataka kuoa sasa, ili uweze kukubalika na familia yako ndani ya jamii, uwe na tabia nzuri. Kama mke sasa unaolewa, unakwenda kuanza maisha mapya, lazima ili uweze kuifurahia ndoa yako pamoja na wale wenyeji wako uliowafikia, lazima uwe na tabia nzuri. La kushangaza nyinyi sikilizeni tu, sherehe imefanywa milioni 2, siku mbili, siku ya tatu, wiki ya nne karudishwa. Kwa nini? Kakosa akhlaki. Ama kakosa akhlaki huyu mke mwenyewe alikokwenda, au kakosa akhlaki yule mume aliyomwendea. Ukitaka kufanya kazi popote, jambo lolote katika maisha, uwe kama ni shekhe, uwe mwalimu, uwe mwanafunzi, lazima uwe na akhlaki zilizokuwa nzuri. Akhlaki hapa kwa maana tunasema tabia zinazoendana na jamii, tabia zinazoendana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tabia zinazoendana ukajiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu, ukamuona Mungu yuko mbele yako, kabla hujafanya ufanye hili. Ukimdharau Mungu, ukimdharau baba, ukimdharau mama, ukidharau familia, tabia zako utakuwa we huna akhlaki. Ukikosa akhlaki huna maisha mazuri. Popote utapokwenda utafukuzwa. Kila utapokaa ukizungumza, shekhe umesimama, utakutoa muhadhara, watu wao wanaondoka, atuambie nini yule? Ndio hayo ya siku zote. Sasa tabia, kwa sababu huna jipya unalozalisha. Ukiwa una jipya la kuzalisha, watu watakaa na watakufuata, na ukiwa na tabia nzuri watu watakupenda.